Ninazungumzia asubuhi ya leo, kutoa ndiyo neema kuu kwa ajili ya mgeuko pande zote. Kutoa ndiyo neema kuu kwa ajili ya mgeuko pande zote. Nitasoma maandiko. Andiko la kwanza kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Inazungumzia kitu gani? Neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Macedonia. Ninamwamini Mungu, hii neema vile vile tutapatiwa sisi wa kanisa la Valley of Life. Sema Bwana, nahitaji hiyo neema ambayo uliitoa kwenye kanisa la Macedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. Najua wengi wenu mna dhiki nyingi, mna matatizo mengi, mna shida nyingi. Kila aliyekuja mahali hapa ana dhiki eneo moja ama eneo lingine. Inaweza kuwa ni dhiki katika ndoa, dhiki katika kazi, dhiki ya kiafya, dhiki kimasomo, dhiki kiuchumi, karamarua. Wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi. Wako kwenye dhiki, wako kwenye umasikini, lakini bado wana furaha. Wako katikati ya shida, katikati ya uchumi ambao hawaoni njia ya kutokea, lakini bado wana furaha. Uliokuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao. Sema utajiri wa ukarimu. Although they were in deep poverty, but they are riches in their liberality. Mstari wa 3. Maana nawashuhudia kwamba walikuwa wakishuhudiwa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao katika dhiki, katika umasikini, katika shida walizokuwa nazo. Kuna neema ambayo ilikuwa juu yao, ambayo hiyo neema iliwasababisha wawe watoaji. Waswahili wanasema kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Kutoa hakuambatani, hakuna sababu, hakuna uhusiano na kuwa nao. Kuna matajiri wengi si watoaji. Watajiri wengi ni vigumya. Walituomba sana pamoja na kutusihi, mstari wa 4, kwa habari ya neema hii ya shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 5, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Walijitoa wenyewe wakatoa na walivyo navyo. Sema neema ya kutoa. Sema neema ya kutoa. Sema neema ya kutoa. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Twende ukurasa unaofuatia. Let's see what happened in the next chapter. Tuone ukurasa unaofuatia nini kilitokea kwao baada ya utoaji. Nini kilitokea kwao baada ya utoaji? Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 8.
Tuanze mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5 walikuwa na neema ya kutoa. Sura inayofuatia, kupitia utoaji wao Mungu akawapa neema ya kila namna. Akawapa neema ya kila namna. Neema ya kila namna inapatikana kwa njia ya utoaji. Unaweza ukapokea neema ya kujenga nyumba kupitia kutoa. Unaweza ukapokea neema ya kuoa na kuolewa kupitia kutoa. Unaweza ukapokea neema ya kufanya vizuri kimasomo kupitia kutoa. Unaweza ukapokea neema ya kuponya ugonjwa kupitia kutoa. Unaweza ukapokea neema ya kuvunja laana kupitia kutoa. Sikiliza, kama kuna kitu ambacho kinaweza kukupa chochote kile ambacho unakitaka ni utoaji. Nataka nikuthibitie kimaandiko. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15. Mtume Paulo anasema katika makanisa yote hakuna kanisa ambalo limeshirikiana nami kama ninyi kwa njia ya utoaji. Anasema na Mungu amepokea sadaka zenu kama harufu njema. Hapo mstari wa 19 anasema na Mungu wangu atawapeni mahitaji yenu yote. Sema mahitaji yote.
Mahitaji yote.
Na Mungu wangu atawapa mahitaji yenu yote sawa sawa na utajiri alio nao katika Kristo Yesu. Chochote kile ambacho unakihitaji kinapatikana kwa njia ya utoaji. Chochote unachokihitaji kinapatikana wapi? Lakini wapi maandiko? Andiko la kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 3. Na Solomon akampenda Mungu akamtolea dhabihu. Na Mungu akamtokea Solomon kwenye ndoto, akamwambia Solomon, unataka nikupe nini? It was an open check. Chochote ambacho unataka Solomon nitakupa. Chochote ambacho una nini? Unataka. Solomon akamwambia, Baba, umenifanya kuwa ni mfalme. Ni mfalme ambaye ni mtoto, na umeniweka juu ya watu wakubwa. Baba, ninaomba unipe hekima na maarifa ili niweze kutoa maamuzi. Mungu akasema, nilijua ungeomba shingo za adui zako, nilijua ungeomba mali. Sasa kwa kuwa kuomba hivyo vitu, namba moja nitakupa hekima kuliko mfalme mwingine yoyote yule duniani. Namba mbili, nitakupa utajiri ambao hakuna mtu ambaye yuko hai au amekufa au atakayekuja atakayekuwa tajiri kama wewe. Alipata hekima ya tofauti kupitia nini? Utoaji, si kusoma vitabu. Alipata utajiri wa kupindukia, si kwa ajili ya kufanya biashara, kwa njia ya nini? Ya utoaji. Luka Mtakatifu sura 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inazungumzia habari ya wanawake kadhaa ambao Biblia inasema walikuwa ni mapepo, walikuwa ni wagonjwa, walikuwa wamefungwa. Anasema wanawake hawa walikuwa wakimhudumia Bwana Yesu kwa mali zao, na kwa kuwa walikuwa wakimhudumia Bwana Yesu kwa mali zao kwa njia ya utoaji, akawaponya wote na kuwatoa pepo. Uponyaji wao ndio kwa njia gani? Kwa utoaji.
Ya Adam kufanya dhambi, Mungu akasema nitanyanyua uzao wa mwanamke. Uzao wa nani? Wa mwanamke ambao utakugonga kwenye kichwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mwanamke huyo alikuwa ni nani? Mwanamke huyo alikuwa ni Eva aliyedondoka. Kwa hiyo akasema kwa kuwa umewaangusha hawa, mtoto atakayetoka kwenye uzao wao ndiye atakayefanya nini? Akatoka mtoto wa kwanza anaitwa nani? Kaini. Badala ya kuwa mkombozi, shetani akamkamata akawa muuaji. Kikapotea kizazi ambacho zinaa ilikuwa ni kitu cha kawaida mpaka ndani ya kanisa. Mungu akakiteketeza chote. Walikuwa wanafanya zinaa mpaka na malaika. Mungu akajaribu kukomboa na kukomboa na kukomboa. Ametuma manabii mbalimbali, Nabii Musa, Nabii Abraham, Nabii Isaya, Nabii Yoeli, Nabii Obadaya, nabii kwa nabii, kwa Malaki, kwa nani, Yeremia. Hakuna ukombozi. Kuna kipindi akamtuma nabii mmoja katika umri wa miaka 30 akamtoa sadaka. Jina lake ni Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Sema akamtoa. Ukombozi wako na wa kwangu haukuja kwa njia yoyote ile ya unabii, kwa njia ya utabiri, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufunga. Ilikuja kwa njia ya kutolewa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Mungu asingetoa mwanae, hakuna ambaye angekombolewa mpaka leo. Kuna nguvu katika kutoa. Sikiliza, chochote kile ambacho unacho sasa katika maisha yako ulitoa fedha. Nguo ulionayo umetoa fedha. Ili uweze kuishi inabidi utoe fedha ununue chakula. Kupata elimu unatoa pesa. Umekuja kanisani umetoa pesa kufika mahali hapa. Biblia inasema pesa ni majibu ya kila kitu. Hakuna kitu ambacho kina nguvu kama kutoa. Unaweza ukapata maono, Mungu mwenyewe akashuka, malaika akashuka, Yesu akashuka, kila kitu kashuka, mpaka mchungaji akashuka na upako ukashuka. Kama hutatoa dauri, hutatoa kitu gani? Mahali upate mke. Mke haji kwa sababu wewe unajua kutongoza, ni mtakatifu kwenye kucha. Unapata mke, watakupa mke kwa sababu umelipa mahali. Yeyote yule ambaye hajalipa mahali ni mwizi. Ni nini? Ni mwizi. Nikikushika hujalipa mahali kwenye ile kanisa. Pokea neema ya kulipa mahali iliyobaki katika jina la Yesu. Sema napokea. Ndugu yangu, chochote unachohitaji kinapatikana kwa njia ya kutoa. Kwa sababu gani? Moyo wa mwanadamu unashindana na Mungu kupitia kitu gani? Fedha. Hauwezi kutumikia mabwana wawili, ama unamtumikia Mungu ama unamtumikia fedha. Mungu ukiwa umeshikilia fedha, maanake fedha ni Mungu wako. Unaamini fedha inaweza kukuponya, unaamini fedha inaweza kukukomboa, unaamini fedha inaweza kukulinda. Kwa hiyo Mungu anakuwa na wivu, anakaa mbali na wewe. Lakini utakapoiachilia fedha, maanake ni kwamba wewe moyo wako hauko kwenye fedha, moyo wako uko kwa Mungu. Na unapoweka moyo kwa Mungu, unamuona Mungu. Haleluya! Kwa maana Solomon akampenda Mungu, moyo wake ulikuwa kwa Mungu, akaacha ile fedha alikuwa nayo. Na Mungu akasema, kwa kuwa unanipenda mimi kuliko fedha, utakuwa na fedha kuliko ambavyo unahitaji. Dawa ya fedha ni kuiachilia ili uweze kuipata. Mkulima ambaye hapandi hawezi kuvuna. Sikiliza, Mungu adhihakiwi namba moja, Mungu abadiliki namba mbili, Mungu ni Mungu wa wote. Kuna mtu mahali hapa ambaye ni tajiri, Mungu alimkatalia mtoto alipooa. Kuna mtu mahali hapa ambaye ni masikini, Mungu alimkatalia mtoto alipooa.
Hapa ambaye hawezi kuvuta hewa ya oxygen. Kuna mtu ambaye ni tajiri mahali hapa ambaye hawezi kuvuta hewa ya oxygen. Sikiliza, kutoa si kwa ajili ya matajiri, kutoa ni kwa ajili ya watu wote. Kutoa, ukisema mimi ni masikini siwezi kutoa, ni sawasawa na mkulima masikini asema, haya Mungu, mimi ni masikini, hata kambegu kangu siwezi kukatoa, nategemea tu Mungu ni rehemu nivune mavuno katika mwaka huu, haka kambegu nakula mimi na watoto wangu. Huyo atavuna? Hawezi kuvuna. Haijalishi wewe ni tajiri au ni masikini, ukitaka kuvuna inabidi upande. Sikiliza, shida yoyote ile ulio nayo inaweza ikaondoka kupitia kupanda mbegu. Haleluya. Mungu shukuru umeniruhusu. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimepambana nacho, hata pastor nilimwambia jana, lakini nimeruhusiwa kukifanya asubuhi ya leo. Kabla sijakifanya, nataka nikupe siri mbili. Pastor, nimekuwa nikitoa sioni matokeo. Nakupa siri ngapi? Mbili. Ya kwanza, na Solomon akampenda Mungu akatoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Siri ya kwanza ya utoaji ambao una matokeo ni upendo wa nani? Wa Mungu. Utoe kwa sababu nabii wako akwambia kwamba toa prophetic offering, ukitoa utabarikiwa, ukitoa. Kuna wengi wametoa prophetic offering mpaka mifuko yao imetoboka na hakuna kinachotokea. Kuna wengi wamepata sadaka na sadaka zao zimeoza kwenye nini? Ndugu yangu, kama upendo wako kwa Mungu hauko sawa sawa, usitoe. Don't give. Stay with your money. God is not in need. God is not poor. Mungu si masikini, Mungu hana uhitaji. Kwa taarifa yako, hata ili kanisa halina uhitaji. Hatutoi kwa sababu kanisa lina uhitaji, hatutoi kwa sababu Mungu ana uhitaji, hatutoi kwa sababu tunataka uponyaji, tunataka kuoa, tunataka kuolewa. Tunatoa kwa sababu ninampenda nani? Mungu. Mke wangu anipende, asinipende, anikubali, asinikubali, vyovyote atakavyofanya, doesn't matter because I love her. Kwa sababu nampenda, nitaendelea kutoa. Upendo ambao hauna sababu. Mpaka Yesu anarudi, Mungu anibariki au asinibariki, sitaacha kutoa fungu la kumi. Sitoi ili kubarikiwa. Natoa kwa sababu nampenda Mungu. Unapokwenda chooni uendi ili kubarikiwa, unaenda kwa sababu unaenda kutoa mzigo. Kukaa na fedha ambayo Mungu amekupatia kwa ajili ya udhihirisho wa upendo wako kwake ni sawa na mtu ambaye amekula chakula alafu hakitaki kitoke, anaking'ang'ania. Hakuna wewe chakula ni kitamu, nakula jioni, lazima kitoke. Upendo wa Mungu. Na upendo wa Mungu hauwezi hauanzi na kutoa fedha, unaanza na kujitoa mwenyewe. Unaanza na kujitoa. Usipoweza kuyatoa maisha yako Yesu Kristo, wala usitoe. Waliokuambia kwamba unapotoa sadaka utabarikiwa, wamekudanganya. Ni wale tu ambao wanatoa kutoka kwenye upendo. Sikiliza, ukimpa mwanamke fedha na anajua kwamba moyo wako hauko kwake, hataipokea. Akipokea huyo ni malaya. Malaya huhitaji kuwa na upendo, lakini mwanamke halisi kabisa hatapokea pesa mpaka ahakikishe kwamba afanye nini. Bora usimpe fedha, umpe moyo. Mungu anachotaka kwanza ni wewe kumpa maisha yako. Kwa cha kwanza ni nini? Ni upendo kwa Mungu. Ukimpenda Mungu utamtumikia, ukimpenda kwa Mungu utakuja kanisani, ukimpenda Mungu utasoma neno. Maneno ya mtu unayempenda utayapenda. Wanawake huwa wanapenda sana kuzungumza na waume zao. Mwanaume asipozungumza, mwanamke anakuwa vibrant, anakuwa hot. Wanawake wanapenda wanaume ambao wanazungumza zungumza. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakupenda, anapenda na maneno yako. Kwa hiyo usipozungumza, huo ndio ugomvi mkubwa ambao nakuwa nao na mke wangu.
Maneno huwa yananiishia. Sasa yeye anataka niendelee kuzungumza. Maneno yanatoka sehemu gani na kitu gani ambacho natakiwa nizungumze? Lakini sasa Mungu naomba unipatie maneno mengine mapya. Maana kashayazoea yote ambayo wanayazungumza kwa muda wa miaka 18. Wanawake, kweli sio kweli? Mwanamke unayempenda, mwanaume unayempenda, utayapenda maneno yake. Utakuta kwenye Facebook yamekaa miaka 6, kwenye barua kuna watu zile barua tangu miezi hizo umezificha kwenye kona. Mke wangu anazo barua ambazo kabla sijamuoa. Hata nilikuwa nashangaa huyu jamaa mimi nilikuwa naandika vitu nini? Siku hizi siandiki, niko matatizoni. Inabidi Mungu anipe neema tena kwanza kuandika andika. Sema upendo. Upendo. Ukimpenda Mungu utakuja kwenye ibada, ukipenda Mungu utasoma neno, ukipenda Mungu utamtumikia, ukipenda Mungu utakuwa mtoaji. Namba 2, kuna watu wawili walikuja kutoa sadaka mbele za Mungu. Mmoja alikuwa anaitwa Kaini, mwingine alikuwa anaitwa Abel. Mungu alipomuona Kaini akasema, sadaka zako hizi kanazo mwenyewe. Kanazo mwenyewe. Sadaka za Abel akazipokea. Kwa nini alikataa sadaka ya nani? Ya Kaini. Akasema, ninaiona dhambi, ninaona chuki na hasira ndani yako. Akamwambia inabidi ugeuke. Lakini akakataa kugeuka. Na ile dhambi ikajidhihirisha, akamuua mdogo wake. Namba 2, utoaji ambao Mungu anaukubali ni utakatifu. Ndugu yangu, kabla hujatengeneza maisha yako mbele za Mungu, unatembea kwenye kona kona, bora usitoe. Wachungaji na manabii wamewadanganya kama toa utabarikiwa. No! Anasema kwa kitabu cha Zaburi 92:12, the righteous shall flourish like the cedar in Lebanon. Wenye haki watafanya nini? Watastawi. Ni utakatifu. Ni utakatifu. Huwezi ukatoa fungu la 10 Mungu akalikubali wakati fungu la 10 umeiba. Huwezi ukatoa sadaka ya mabilioni kanisani wakati uliongeza sifuri kwenye nini? Huwezi ukatoa sadaka kama mke umemwibia mmeo. Mwanaume huwezi ukatoa sadaka Mungu akaikubali wakati kuna fedha ambazo umezificha mke wako hajui. Iko ndo kitu ambacho kinawala wanaume wengi. Hakuna senti ambayo mke wangu hajui kama ninayo. Haipo. Anajua mshahara wangu, nikiongeza cheo anajua, nikibarikiwa leo anajua. Utakatifu. Abracadabra haiwezi kukubariki. Unapata fedha kwa njia magomago magumashi, unaleta kanisani, hawezi kupokea. Mungu ni mtakatifu kiwango ambacho ndio maana wanaobarikiwa ni wachache sana. Leo hii ni maombi yangu ya kwamba Mungu akusaidie kuacha kona kona, kuacha umbea, kuacha masengenyo, kuacha hiki na kile na kile. Sikiliza, kukubariki sio kazi. Kukubariki sio kazi. Kuna kipindi fulani napomalizia, nilikwenda Kampala kusoma, nikabarikiwa kipindi hicho na nikanunua nani? Nikanunua desktop kompyuta. Kipindi hicho kununua kompyuta ndio ilikuwa zimeingia kwenye mji. Nikawa nimepanga kuifanyia biashara na mke wangu tumeshakubaliana. Sijakaa vizuri, Mungu ananiambia, mwanangu, nipe hiyo kitu. Nikupe nini? Nikaambia mke wangu, na tuitoe hii kitu kanisani. Kosa. Kutoa kitu gani? Tumeshafanya maamuzi jana. Huyu alizungumza na wewe sio Mungu. Wawili wasipokubaliana ikabidi nitulie. Sababu ningeitoa mke wangu hajatoa ruhusa bila. Jioni hiyo nakwenda kanisani, naona kuna mtu mba Baraka yangu, kachukua baraka, nikakimbia nyumbani, mke wangu, leo kuna mtu kaleta kompyuta. Tutoe. Tutoe. Wa! Nikaikamata. Nikaweka wapi? Kanisani. Miezi miwili inakuja, pa mlango umefunguka kwenda kuchukua PhD Marekani. Ni kitu ambacho nimekikimbia zaidi ya miaka miwili. This time around Mungu anaruhusu. Nenda. Hai Mungu niambia kama ni mchungaji. Nitaendaje wakati naona kutiwa mafuta kunakuja. Nenda. Ndege huu ndio mara ya kwanza kuingia kwenye ndege Dar es Salaam. Huu. Nifika Dar es Salaam ndege imetuacha. Nikawa mkali. Nikawa mkali. Nafoka uwanja wa ndege. Wamenichelewesha kwenda wapi? Marekani. Ni nini sasa? Naambiwa mkaingia kwenye gari lile. Kuingia kwenye gari kabisa, nilikuwa tunaelekea wapi? Marekani. Tukaingia kwenye ndege, kwenye gari. Kutua hivi Kilimanjaro Hoteli. Tangu nizaliwe sijawahi kuingia kulala bure, kula bure, kunywa bure. Kesho yake tunachukuliwa na gari, kabla tujaenda naona dola 300. Ni kitu gani? Ambia ndege za kimataifa unapoachwa unalipwa. Hii habari ya kupanda Air Tanzania unaachwa alafu unakwenda nyumbani njoo kesho. Rudi nyumbani. Sijawahi kushika dola. Na digrii yangu ndio dola ya kwanza. Nikaibusu. Nilikuwa nalinda hizo dola kama mwanamke. Kule Marekani hakuna kutumia nini? Kuziwani, kuzibana tu mahali. Sijakaa vizuri, nimefika, tuko wengi, wengine kutoka Kuwait, wengine kutoka Japan, wengine kutoka nani, na sisi Waafrika watatu tupo wapi? Darasani. Naona kanakuja kafaza. Ni nini? Sema chagua laptop yoyote unayotaka online. Mimi sio kwenda kununua vitu dukani. Sasa nitachaguaje sasa? Na wewe tu order. How do I order? Wakaniambia. Nikaingia kwenye mtandao. Pa, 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 pa. Dola 1000, 1500, 2000, 2500. Ni matumbi, nimetoka Afrika. Zile hela nyingi nikaanza kuziogopa. Open check. Nikachagua 1000. Siku ya pili niko nyumbani. Nagongewa mlangoni. Kwe, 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 kwe. Ni nini? Delivery. Una deliver nini? Kufungua namna hii. Brand new laptop. Nilikuwa ni mtu pekee kwenye darasa zima ambaye nilinunua nini? Laptop. Yote hii ndio kitu kimoja tu, kutoa kitu gani? Desktop. Mungu akaniambia, mwanangu, nitaka nikuonyeshe maisha ya Marekani, uone wazungu, ule nani. Sasa utamaliza hii PhD, ingia kwenye utumishi. Sikiliza, nisingetoa ile desktop, hii mic leo isingekuwa nayo. Ningekosa kusikia sauti ya Mungu baada ya Solomon kutoa. Thank you Jesus. Hii kitu ni ufunuo kwangu, hata nilikuwa sijui. Baada ya kutoa, kilichotokea usiku ni maono, sauti ya Mungu. Unaweza ukatoa ukaisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Mwanangu fulani, acha kitu fulani, umeokolewa. Mwanangu fulani, nenda mahali fulani, unakutana na baraka. Sikiliza, wamekuvunja vibaya, wamekuvunja ulipotoa, unabarikiwa na manyumba. Sio lazima iwe nyumba. Inaweza kuwa ni ufunuo wa kujua nini cha kufanya uweze kutoka kwenye nini? Kwenye matatizo. Msingi wa kwanza wa kutoa ni upendo kwa Mungu. Msingi wa pili ni kitu gani? Nataka nikwambie aina ya sadaka ambayo itakubadilisha maisha yako. Uko tayari? Una uhakika? Mungu ameniruhusu sasa. Kwa mimi sijali, mimi nazungumza tu. Ameniruhusu.
Uko tayari kujua aina ya sadaka ambayo Mungu atabadilisha maisha yako? Ukitoa sadaka ya kawaida, anafanya nini? Anakubariki kwa njia ya kawaida. Ndio hizi kila siku nazileta. Ukitoa fungu la kumi, anafungua madirisha ya mbinguni. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumwaga mvua. Inazungumzia Roho Mtakatifu kukupa mawazo nini cha kufanya, alafu anamzuia yule alaye. Lakini sadaka ambayo inaleta mgeuko machoni pa Mungu inaitwa dhabihu, sacrifice. Dhabihu ndiyo ambayo inabadilisha kiwango. Na Solomon akampenda Bwana, akatoa dhabihu, maisha yake yakabadilika. Kuna kipindi Mungu akakasirika na wana wa Israeli, akataka kuwamaliza wote. Alikasirishwa na nani? Na Daudi. Daudi akaangukia mikononi mwa vitu vitatu. Mungu akamwambia, umeniudhi sana, nilikwambia usitoe hesabu ya watu, umewahesabu. Sasa moja, chagua uangukie kwenye mkono wangu au uangukie mikononi mwa nani? Maadui. Akasema, afadhali Bwana niangukie kwenye mikono yako kuliko mikono ya nani? Ya adui. Biblia inasema na Daudi akaja mtu akamwambia Daudi, kwa aina hii ya matatizo toa dhabihu, ninakupa mali umtolee Mungu. Akasema hapana, sitamtolea Mungu kitu ambacho akita ni gharimu. Kaa na mali zako. Akachukua ile sadaka dhabihu, akaenda akamtolea Mungu. Biblia inasema kwamba na Mungu akagairi kufanya ile laana. Unaweza ukatoka kwenye laana ya ukoo kwa kutoa dhabihu.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee dhabihu. Mungu akamwahidi Abraham, nitakutajirisha, nitakufanya uwe tajiri, nitakupa watoto. Baadaye kabila safari ya kutajirisha ni sasa. Chukua mwanao uende ukamtoe. Akaamka asubuhi wala hakumwambia mkewe. Akamkamata mkewe nani mtoto wake na Mungu akamruhusu safari ya siku 3 ili aweze kugeuka. Siku ngapi? Akamwambia wafanyakazi wake, kaeni mahali hapa maana ninaenda kumwabudu Mungu. Nenda kufanya nini? Alipofika pale Mungu akamwambia, sasa ninajua kwamba unanipenda, mwache huyo, chukua nani? Kondoo. Katika ulimwengu wa kiroho alikuwa ashamuua nani? Mwanae. Dhabihu, dhabihu. Baada ya hapo Mungu akamwambia, kweli najua unanipenda. Sasa hata yale ambayo hukutaka nikupatie nakupatia. Ahadi ilikuwa Mwanzo 12:1-3. Utimilizo ulikuja Mwanzo sura 22. Ni miaka mingapi? Kumbuka ahadi ilikuja akiwa na miaka 75. Amezaa mtoto akiwa na miaka 100. Mtoto wake alikuwa na miaka mingapi kipindi hicho? Alikuwa mtu mzima. Akamuuliza, baba, wewe unakwenda kutoa dhabihu. Nani yuko wapi? Kondoo. Dhabihu inazungumza, mimi sio mimi, anatafuta kondoo. Sikiliza, sadaka inayozungumza ile ambayo inakwambia kwamba Bwana, mimi huwezi ukanitoa. Mimi Bwana unanipeleka wapi? Ndio nyumba nimejenga juzi, gari nimenunua juzi, ndio mshahara ambao nimeupata, ndio school fees ukanitoe. Sadaka inakataa kwenda. Ay. Kati ya sasa na mwezi wa 5 kuna dhabihu ambayo unatakiwa uitoe katika meza ya Bwana ili Mungu aweze kugeuza hatima yako. Tusimame. Watoto wangu. Kipindi Mungu ananiita kuwa mchungaji, namba moja kulikuwa ni PhD ambayo nilikuwa naichukua, ambayo ilikuwa ni sandwich program ambayo ingeniletea degree nyingine. Nilikuwa tayari na masters, kwa hiyo nilikuwa kuchukua PhD ambayo ingeleta na another master. Na hiyo master ya pili ilikuwa ni Masters of Epidemiology. Mimi ni physiologist, lakini nilikuwa napata epidemiology. Maana yake ni kwamba ningerudi nilikuwa na uwezo mkubwa wa research. Kwa maana kama saizi kuna haya milipuko. Mimi nilikuwa naingia kazini sasa.
Kipindi hicho nimepandishwa cheo. Kipindi hicho mke wangu hela ndio imeshakubali sasa. Hela sasa ndio inafanya nini? Yaani kama tulikuwa tunaamini Mungu kwa ajili ya fedha, ndio fedha sasa ina unajua utakadanganya au alafu sijui naenda kulipwa kitu gani. Sio leo hii watu katika kwenye uchungaji na usijue nani okay, utalipwa shilingi ngapi? Nikaingia kwenye uchungaji kuja kugundua kwamba mshahara ambao ndio nipewe ni chini ya mshahara ambao nilikuwa napata. Sio marupurupu, hata robo haifiki. Hata chakula kutupeleka mwezi haitoshi. At the same time mke wangu ameacha nini? Kazi. Kwa hiyo nina mke na watoto wawili wa kupeleka shule. Sijakaa vizuri, wanaambia pastor, tunakupeleka Rwanda. Mshahara ule ule. Kwenda Rwanda, hela yao ina nguvu, maisha yako juu. Haujui gharama niliyolipa. Na ndio maana ninaposimama mahali hakuna shetani, hakuna kinyamkera anaweza kusimama kinyume na mimi. Mambo ambayo nimefanya Rwanda leo hii ukiniambia ninatetemeka hivi. I can't do it again. Siwezi kusimulia mahali hapa. Dhabihu. Ukiona leo nimesimama mahali hapa, nimeanza kanisa la kwanza, wote mlikuwepo pasipo kuchangisha. Jengo Mungu alitupa bure. Ili jengo tulilinunua, hakuna mshirika aliyejua. Nimekuja kuambia jamani, tuna jengo kule, twendeni. Hakuna kuchangisha. Madhabahu. Baada ya miaka 5 ndio nahubiri kuhusiana na nini? Kutoa. Baada ya Mungu mimi. Haleluya. Dhabihu. Ukiona huyu mwanamke anaimba, dhabihu. Tumekwenda Rwanda nikakutana na Mgana. Mgana anaimba. Mgana, njoo. Twende ukamfundishe mke wangu kuimba vocal. Akakanyaga kwenye kinanda. Nge ya kwanza, nge ya pili, nge ya tatu, nge ya nne, nge ya tano, nge ya sita, nge ya saba, nge ya nane, nge ya tisa, nge ya. Ah! Sasa huyu mbona ameimba nani zote? Hapa hakuna shule. Shule imeisha. Neema imekuja automatically. Hizi nyimbo ambazo mnazisikiliza sasa ndani ya wiki moja zimeshuka, zimeimbwa na zimetolewa. Na ni nyimbo za miaka 10 iliyopita, sio leo. Dhabihu, dhabihu, dhabihu. Haleluya. Ni kati yako wewe na Mungu. Ni kitu gani ambacho utamtolea Mungu? Ni wewe na Mungu. Apate kuingia sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru yeyote yule ambaye ana maumivu ya miguu, ana maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, yeyote yule ambaye ana tatizo lolote lile, iwe ni kisukari, iwe ni pneumonia, iwe ni viral infection, iwe bacterial infection, iwe ni protozoa infection, chochote kile ambacho kimetumwa na shetani katika mwili wako, natamka kinang'olewa sasa katika jina la Yesu. Unapotoka mahali hapa, natamka baraka kwenye ndoa yako, baraka kwenye kazi, baraka za familia, baraka katika biashara, baraka za kiuchumi katika jina la Yesu. Yeyote yule ambaye amerudi shule, Mungu ataenda pamoja nawe katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ana matatizo ya kiuchumi, Mungu atakutana naye matatizo katika jina la Yesu. Natamka baraka tele maishani mwako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na wote tuseme